Kwa sababu wengi wanaongea kwa chuki, hawaongei kwa kuwasaidia viongozi. Na hata manabii wanaongea wanatakiwa wawe na chumvi. Chumvi, umeelewa? Nikisema mimi kitu, maisha yangu yawe sawasawa. Nisiseme kwa sababu naipenda CCM au naipenda Chadema. No, nabii anayeongea vitu lazima aseme vitu ambavyo anaviishi. So mafuta ya Roho Mtakatifu yanaleta chumvi, kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu ni moto. Anasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi manake nini? Yanakupa kuwa na ladha. Utasema hiki chakula ni kitamu, chumvi ukiweka kwenye wali au ukaweka kwenye mboga ndio unaona wow. Lakini usipoweka unaweza ukashangaa ile kama mboga ni mbaya, nzuri na mbaya, kwa sababu inakosa chumvi. Sema Yesu nisaidie. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Sema amen. Sema haleluya. Yamebaki madaraja mawili kuvunjika. Kabla hizi mvua hazijaisha, yamebaki maeneo mawili kushambuliwa sana na mvua. Alafu kutakuwa na mgawanyiko mkubwa zaidi kati ya upinzani na upinzani. Na hii itasaidia kudhihirisha mioyo. Ni saa mwezi wa 5 mioyo ya watu itadhihirika. Wanaojifanya wanasimama na wenzao kumbe ni wanafiki, itakuwa hivi. Lakini hatari iliyopo kubwa sio upinzani, ni CCM, kwamba CCM nilisema nayo itagawanyika. Kutakuwa na watu wako upande huu wa mheshimiwa na kuna kuwa na watu wako na makundi yao mawili. Kwa hiyo yako makundi kama matatu CCM ambayo watu wa nje hawawezi kuyaona. Sisi tunawaambia sio ili muichukie CCM au msimame nayo, tunawaambia ili muombee, kwa sababu roho ya unabii ni kwa ajili ya maombi, sio kwa ajili ya kuchonganisha, sio kwa ajili ya kuinua chuki. Na wakati tunaendelea, kutakuwa na vifo kadhaa vya watu ambao ni wazito kidogo, ambao itaonyesha dalili ya kile ninachokisema, vifo vya watu. Na kutakuwa na vurugu ambayo haijawahi tokea ya watu wa dini, yani viongozi wa dini. Wengine wametumwa kusema, wengine wanajituma wenyewe. Wanasema hawawezi kukaa kimya, lakini si kila kitu cha kuongea. So kutakuwa na vurugu nyingi za viongozi wa dini. Papa, nisikilize, Papa anaenda kuchaguliwa hataonekana kwa sababu kuna giza, ila atakapopita ataleta mwelekeo wa moja, kwa sababu mwelekeo ulikuwa wa mbili. Wakati wa Benedicto ulikuwa wa tatu, wakati wa Paul ulikuwa wa nne, wa Piusi, mpaka huku nyuma unaona wote hao mapapa. Hata yule aliyekaa muda mfupi sana ambaye kwenye Biblia amehesabiliwa, ukisoma Ufunuo 17, kwa watu wengi wameokoka wamekaa hivi, utafikiri unaishi tu unaishi. Nisikilize, mtafuteni Mungu. Nimeshangaa hata watu hawana mwamko wa kumtafuta Mungu, hawajui tuko mwisho sana. Tuko mwisho sana. Huyu papa atakayeteuliwa anaongoza ulimwengu kukutana na Yesu, ndio papa wa mwisho kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu wamepita mapapa, yule Pius wa kwanza, wa pili, Paul wa kwanza, Paul wa pili, akaja huyu ambaye alitabiriwa kwamba atakaa muda mchache. Ukisoma utasoma wewe mwenyewe Ufunuo, wale wafalme ni mapapa, na ile nchi yenye milima saba ndio Vatican. Umenielewa? Kwa Vatican ndio inaongoza ulimwengu. Of course, kanisa la Roma sio vile unavyolifahamu. Sio kanisa in such, ni ufalme. Ndio maana secretary wa papa ana jina la kifalme. Kwa nini?
Ukisoma Petro wangapi? Petro mwenyewe ambaye wanaamini mapapa wametoka kwa Petro anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. So siongelei ufalme katika hali ambayo wewe unaelewa. So walikuwa wanasubiria sana Papa Francis kuondoka, kwa sababu ukisoma ile Ufunuo 17 anasema alikuwako tena hayuko. Maana kabla ya Papa Francis alikuwepo papa fulani ambaye aliresign. Mapapa unajua hawawezi kutoka kwenye kiti, lakini yeye alitoka kwa Papa Francis aliingia kwenye nafasi ya saba hata kama ni wanane. Kwa sasa hivi tunamsubiria papa wa nane, sio wa saba. Ingawa Papa Francis alikuwa wa nane kwa sababu alichukua nafasi ya mtu wa saba, ya papa wa saba. Lakini yote hayo yako kwenye Biblia. Ufunuo 17 utaisoma kwa muda wako. So tunauendea wakati gani? Mwezi wa tano ni mwezi wa maamuzi. Hivi jopo kubwa limekaa kule Vatican, wanajaribu kuendelea kuchagua na kuchagua na kuchagua. But mtu atakaye kuja sio mtu wa kawaida. Pembe yake ni pembe ambayo itashindana na watakatifu na itawashinda. Na watakatifu, nikisema watashindwa, sio kwa namna ya unavyojua wewe. Kwa sababu watakatifu wanaamini tu mafanikio, hawaamini kuteseka kwa ajili ya Yesu. Kuna mfumo unakuja duniani ambao utarudi vile wakati watu wanakatwa vichwa, wanachemshwa kwenye malami, wanachemshwa kwenye mafuta. Kwa haitakuwa tu kwamba naenda kanisani ili nipate gari, naenda kanisani ili nipate sijui nani mwenye hipsi, naenda kanisani ili nipate promotion. Hayo makanisa ndio yatashindwa. Makanisa yanayoamini tu mafanikio hayaamini kufa kwa ajili ya Yesu. Ukiwa umeokoka hauko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, wakati unaokuja huu tunaoendea hautaweza kustahimili. Utasema afadhali wanitie alama na mimi niendelee na mfumo wa mtawala anayekuja. So kanisa linatakiwa lijiandae kubeba msalaba, kwa sababu kabla Yesu hajaja kulichukua kanisa, kanisa litarudi kwenye kuwa na dosari. Anasema without wrinkle, without spot, a church that is a glorious church. Ndio lile kanisa la utukufu. Sasa kanisa la utukufu linahitaji kupita kwenye mateso. Kwa kabla Yesu hajaja na utukufu, kanisa litapita kwenye mateso. Na mateso yatakuwa hii mifumo itakayotengenezwa kama hivi tunavyosema usiingie TikTok, ila kwa sababu haupendi mateso unasema nabii anioni naingia na watazama watu wako uchi. Tunasema sambaza injili, wewe unasambaza viungo vyako. Umefanya hivi. Hutaki mateso, unataka ufaidi ulimwengu, na wewe kama ni mtu wa ulimwengu. Kumbe Biblia inasema mtu akiupenda ulimwengu huko kumpenda Baba hakuna ndani yake. Kanisa litapitia mateso, itabidi utoaji urudi kama wa mwanzo. Zamani watu walikuwa wanatoa uwanja, wanatoa nyumba ili injili ihubiriwe. Sasa hivi unachukua change ndio unachangia mkutano, change ndio unachangia mkutano. Huwezi ukaingia mbinguni wewe. Ndio maana ukisoma ile Ufunuo 12 anaonyesha kanisa la mwisho. Ufunuo 22 anasema hivi, hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Ukisoma Luka anasema jitahidini kuingia, maana wengi watataka ile wasiweze. Anaongelea kitu gani? Anaongelea kanisa litakaloweza kwenda na Yesu nyakati za mwisho. Ni kanisa linalojitoa kwenye utakatifu, linalojitoa kwenye matoleo, linalojitoa kuomba, linalojitoa kila yani ile sacrificial life. Imagine leo hata kujitoa kununua Biblia wengi, unajua hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni kanisa lile litakaloachwa. Okay, wangapi wanajitoa kwamba wiki hii ninaenda kanisani nitafute sadaka kwa ajili ya injili? Wangapi wanajitoa kwamba wiki hii ninaenda kanisani ile hela ya saluni 15,000 nikanunue Biblia?
Utakuta tumebaki na watu ambao wana mahitaji tu, hawamhitaji Mungu, wanahitaji tu awape vitu vyao, nipe nipe nipe, nahitaji kinaito, lakini kwamba niishi nijitoe kwa ajili yake, no. So Isaya 45:11b anasema niulizeni habari ya mambo yanayokuja. Mafuta yanakuonyesha nini ufanye sasa kwa ajili ya mambo yanayokuja. Mafuta. Sasa nirudi sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Nirudi sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. You see kwamba unahitaji kufanya maamuzi kila wakati unapokuja kwa Yesu. Kama hapo umekuja, hujaja kwenye dini, umekuja kwa mtu ambaye Yesu amemtuma. So kama nabii Yesu amemtuma, ninafanya nini mimi? Ninachokifanya ili nikutane na huyo Yesu, kwa sababu ni Yesu wa kweli, lazima nifanye maamuzi. Unasema nabii unaongea nini? Mafuta ya kweli, fresh anointing, tunasema fresh anointing. Asante binti yangu anabiria hapa. Nipe, nipe, nipe. Asante. Napenda kutumia biria za waumini. Ya kwangu naiacha kule. Sasa ningependa kila mtu niye natumia biria yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina hata kama hujaje na biria, utakuja nayo siku nyingine we. Hey. Luka 9. Luka 9. You see, mstari wa 23 akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mtu yeyote akitaka kunifuata. Kama nataka nitoke kwenye magonjwa, kama nataka nitoke kwenye maskini, sema amen, nitamfuata anayejua njia ya kutoka. Ni nani? Ni Yesu. Kwa hivi ninatoka naenda nje. Si ni kweli? Nakwenda nje. Anayenifuata anatakiwa ajikane. Kama mimi ni Yesu. Anayenifuata na kwenda nje anatakiwa ajikane. Sijui wangapi mnanielewa ninachokisema. Wangapi mnaelewa ninachokisema? So hatua ya kwanza ya kukutana na upako ni wewe kujikana. Kujikana nini? Kujikana nini? Kwa sababu kinachotusumbua ni mfumo wa kuamini. Ngoja niwaambie, Ukristo ulio nao leo, Ukristo ulio nao wewe, Ukristo ulio nao wewe, unaweza kuwavuta wengi kama utajikana, uache mfumo wako wa kuamini, uchukue wa Yesu. Leo hii kila Mkristo aliyempokea Yesu akasema, nikimaliza biashara nitaenda nyumba kadhaa nikaombee wagonjwa, utaona mji unavyotikisika. Kwa sababu imani yoyote ambayo umeamua kuifuata itakupa kuchukua matendo ya ile imani. Ndio maana anasema imani pasipo matendo imekufa. Okay, tukisema Yesu anatenda miujiza, alafu wewe uendi kuwaombea watu wapate miujiza, ujue hujamwamini. Unakubaliana tu ila hujaamini. So unaona vijana wangu walipoenda wakaenda kuombea, kila wakati wanakuja na matokeo ya ajabu. Mwingine mleta hapa, wanasema alikuwa amefungwa mpaka na kamba. Mwingine walimleta wanasema alikuwa hawezi hata kutembea, yu amelala tu kitandani. Lakini walipomwombea akatembea, akaja yeye mwenyewe kanisani, wakamalizia maombi. Okay, kama wangekaa tu humu wanasema bo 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 bu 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 iji ji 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 ji. Imani inahitaji ujikane, uchukue tendo.
Kujikana maana yake take action, chukua tendo. Ndio maana nikimwombea hapa mgonjwa kama huyu, sorry, mkono wako labda haufanyi kazi, nitasema unyoshe. Yesu anamwombea yule mtu, anasema nyosha mkono wako. Maana yake jikane, hata kama kuna maumivu, chukua tendo tofauti na hali ya ugonjwa. Hapo ndio unaanza kukutana na upako. Huyu ni mama wa Sarepta, anahitaji unga, alafu Elia anamwambia jikane, nipe mimi unga huo unaohitaji wewe. Alafu ukijikana utaona upako. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza 17, sorry, peni yako imeanguka hapo. Wafalme wa Kwanza 17, huyu mtu anahitaji kama ulivyo na wewe na mahitaji. Ukitaka utane na upako lazima ujikane. Ujikane kwa nini? Kwa sababu imani inafanya kazi tofauti. Andika, sehemu unayotaka kupokea imani itataka utoe ili upokee. Sehemu unayotaka upate heshima, imani itataka udhalilike ili upate heshima. Sehemu unayotaka upate utukufu, imani itataka uteseke ili upate ule utukufu. Labda hujaelewa ninachosema. Maana yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda neno la Mungu? Walifahamu wawe huru pokea. Sio swala la kutiwa mafuta na kupakwa, ni swala la hatua. You see, Ukristo unatisha mno kuliko ninavyoweza kueleza. Hata mimi nilikuwa natubu, nimeota ndoto leo, watu wengi tunaimba wimbo huruma za Mungu, huruma, huruma za Mungu. Tunaimba wimbo. Sasa nguvu zikawa zimetufunika. Unajua mimi huwa naota hata mchana, nguvu zikawa zimetufunika. Muda mfupi tu Roho wa Mungu akanambia, nataka niwaonee huruma watu wangu. Maana yake Mungu anapotaka kuonea huruma, anawapa watu kitu hata ambacho wastahili. So ukiamini unahesabiwa haki hata ambayo haukuwa nayo. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake haki yako ni kufa, ila umeamini hautakufa, basi Mungu anakupa haki ya kuishi hata kama miaka yako ime. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Hiyo ni siri ya ajabu. Okay? Umenielewa ninachokisema? Mimi wameniotea mara 20 na ngapi? 29 sasa hivi nazihesabu. Mara 20 na ngapi? 29 nimekufa. Kabisa nabii tumeona umekufa. Hata juzi wiki iliyopita waliona nimekufa. Wakasema wiki ni kama haipiti nabii, unakufa. Weka vizuri mambo yako na Mungu, unakufa. Nikatabasamu, wakapiga simu tena, tunakwambia unakufa. Unajua waombaji au sio wachawi, waombaji. Lakini nilienda ulimwengu wa roho, najua kabisa na mimi na haki ya kufa kama wengine, ila ili nipate haki kuliko ile niliyopewa ulimwengu wa roho, lazima nijue kujikana. Kujikana, niondoke kwenye mashaka, niamini Yesu aliyenifia ili kifo kife cha kwangu. Sitakufa bali nitaishi. Mungu, ninajua natakiwa nife kama wengine, lakini ninaamini sitakufa kwa sababu ya wewe. Haki yangu haitokani na mimi, inatokana na wewe ninayekuamini. Kwa hapo ndipo unapata mafuta, kama ni ya ufufuo, kama ni ya urejesho, kama ni ya mpenyo, kama ni ya miujiza. Mafuta yatakuja baada ya kumfuata Yesu kwenye njia ya imani. Yesu anaitwa njia, ila njia hiyo inaitwaje? Njia hiyo inaitwaje? Inaitwa imani. Yesu anaitwa njia, ila njia hiyo anayoipitia Yesu inaitwa nini? Imani. So mpaka leo watu wengi, ndio maana hata ukiomba hausikii nguvu za Mungu kwa sababu hauamini. Hata ukiomba haujibiwi ni kwa sababu hauamini. Sio kwamba Mungu yuko mbali. No. Ukisoma mambo ya biolojia inaonyesha Mungu yuko karibu sana. Kwa sababu hata wanabiolojia wanashindwa kuelewa hewa unayovuta iliwekwa na nani ulipokuwa unazaliwa. Ila wanajua inasaidia.
Breath in and breath out, inhalation, exhalation, vyote hivyo wanajua okay, vipo, lakini nani aliviweka? Ni Mungu aliyesema akapuliza pumzi iliyo hai. Wanasema lakini Mungu mbona haonekani? Okay, yupo. Hata kama haonekani yupo. So kwa nini ujikane? Kwa sababu unahusiana na Mungu ambaye watu wanamtafuta kila sehemu, wanamtafuta kila sehemu, hawamuoni. Ah, basi tutende dhambi tu, tutende dhambi, hayupo. Twende ba, twende ba, Mungu hayupo. Na wewe ndio unavyofanya, kwa sababu angekuwa amekaa pale anawaka, ungetoa mpaka nguo ya ndani sadaka, ungerudi nyumbani uchi. Lakini unatoa change kwa sababu unajua yuko mbali, yuko mbinguni, sija hata ananiona yewe, leo sina naniwe. Wakati mwingine Biblia unaiacha kwa sababu unaogopa wale masponsa wako wale unaokutana nao njiani, wakikuona na Biblia hawatakupa change. Kwa unaona uiache, ila unaenda kanisani kwa sababu unajua kanisa lina upako. Ngoja tu niende hata pasipo Biblia, baba ataniombea, mambo yatafunguka. Mimi namjua Mungu ni wa rehema sana. Bwana Yesu ni mwema sana. Ndio. Kwa kuna mambo unayafanya fanya yanaonyesha huna imani. Nimesema hata watu kuvaa nguo za kilioni kanisani ni kukosa imani, ni kukosa imani. Itakiwa mpaka watu wanashangaa jinsi unavyojiweka. Unaenda wapi? Kanisani. Kuna harusi huko kanisani? Hamna. Naenda kukutana na Yesu. Hey, Yesu huyo yukoje? Na hiyo unakuja hapa, hata ukitaka usema amen unajishtukia sijapiga mswaki. Inabidi tu nitulie. Kwa nini? Kile unachokithamini ni kile unachokiamini. Kama huithamini nafasi ya Yesu ni nyepesi kwako umwamini. Kwani we mbunge akikutembelea unafanyeje? Mbunge akikutembelea unafanyeje? Wakati nilikuwa nachukua zile furu naziacha, na kopa hata mbuzi kwa jirani. Hebu kuna mbunge amenitembelea, chinja chinja, tafuta mtu nitampa 2000 anichinjie mbuzi. Kachukue mafuta. Unaanza kuwa na budget hata ambayo haukuwa nayo, kwa sababu kuna mheshimiwa amekutembelea. Lakini wewe unajua kwenda kanisani ni kumtembelea Yesu? Kwani hii ni zizi la ng'ombe au ni dangaroo? Ni nini? Ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Mungu wako anaitwa nani? Yesu. Are you sure huyo Yesu unamuelewa vizuri? Hata ukipiga makofi unajiangalia wewe. Piga makofi. Sasa Yesu akuangalia au wewe ujiangalie? Sema Yesu nisaidie. Ndio maana ukisoma Mwanzo 28 anasema hivi Yakobo, Mwanzo 28, kumbe Mungu yuko mahali hapa wala mimi sikujua. Kwa lazima ujikane. Ujikane uingie kwenye ufahamu wenye ufunuo, ambapo wengine hawamuoni Mungu hapo, wewe umuone yupo. Mungu wa haja yako, Mungu wa majibu yako, Mungu wa faraja yako, kama ni mpenyo na utafuta, umuone huyo Mungu. Ndio maana anasema mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane. Sijui kama umenielewa ninachokisema. Amenitokea ofisini kabla sijaja. Amenitokea ofisini, nitaka nivae suti ya ajabu sana. Akaniambia wala huendi hivyo. Chukua hiyo t-shirt vaa. Sema sasa watu t-shirt wanaelewa ni za CCM. Asije wakafikiri natafuta nani. Umenielewa ninachosema? Utakapokutana na Yesu utakuwa tofauti na watu wanavyofikiria. Alafu utakuwa kivutio kuliko utalii. Watu wataona kitu ambacho hawajawahi kusikia. Pokea neema hiyo, mafuta. Nasema mafuta yakafanye kitu ambacho wengine hawajawahi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siri hii ya kwamba makanisa yote yenye upako yana watu ambao hawaelewi kuna upako, maana penye miti hapana wajenzi. Sasa sitaki watu wafaidi wanaokuja ama wageni, nataka na wewe ambao unasimama na nabii kwa shida na tabu mpaka huduma hii inaenda, nataka ufumuke macho. Elisha alimwombea Gehazi, mfumbue macho aone walio upande wetu, aone jinsi tunavyolindwa, aone jinsi tulivyo na uwezo kuliko adui zetu. Pokea neema, Mungu akafumbue macho uone kilicho kwenye upako kinavyoshinda ugonjwa wako, kinavyoshinda madeni yako, kinavyoshinda maadui wanaokuloga usiku. Uone at least ni kweli adui amekuonea, ila yupo atakaye kusaidia. Ni kweli adui amekukandamiza, yupo atakaye kutoa, atakuinua na unyonge, atakuketisha na wakuu kwa jina la Yesu. At least uone. At least uone. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Haleluya. Unajua hii nimeshangaa mpaka wachungaji wakiona miujiza wanasema ni free mason. Unajua nini? Watu ulimwengu umewadanganya kwamba kila kitu kikuu kinatoka kwa nani? Kwa shetani, free mason. Kwa Mungu hana maajabu, Mungu hana miujiza. Lakini kazi ya mafuta ni kumfunua Mungu jinsi alivyo mkuu. Sijui kama umenielewa ninachokisema. Kukataa elimu ya mtaani inayomuonyesha Yesu ni mnyonge, ukasali ila msaada ukatafute kwa mganga Magege au nani Mashimo, sijui nani mwingine, Mariamu wa kule wapi, yule mwanamke mchawi mchawi. Nisikilize, ndivyo watu wamekaa. Ukiona watu wamekaa hivi, wengi wamekaa anasubiria. Walisema yule mganga anakuja Ijumaa na analetwa na mjomba. Kwa tayari ameshaandaa kitambaa na kubetuka. Wamesema utainama mganga akukune mgongo, akikuna mgongo atakuchanja chale sita, zingine huku zingine. Mtu ameshajiandaa, yuko ibadani anaimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Anayemuona Yesu wake ni yule mganga anayekuja kumkuna mgongo. Sasa hilo kanisa kwa nini liwe na nafasi ya kumtukuza Yesu? Halina. Kwa sababu mawazo ya kusaidiwa yako kwa nini? Kwa waganga na wachawi. Hivi kama mtu angekuwa anakuja anajua Yohana 14:13 nasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitawapeni. Kama ungejua mahitaji yako Yesu anaweza kukupa, hivi ungekuwa unavaa hivyo? Nakumbuka wakati miaka ile tunaenda kwa wachumba, yo niangalie mwanangu, niangalie. Niko nani vipi? Perfume hii imekolea. Aha. Nani nimeshape lakini unabadilisha hata nguo mara tatu. Eti unaenda kuonana na mchumba. Alafu mchumba wenyewe mnaishia kutukanana. Hata ilikuwa haina la. Umenielewa ninachosema? Lakini ona mtu anayejiandaa kukutana na Yesu hawezi kuvunjika moyo. Hawezi kuwa disappointed. Yesu akikutana na wewe hata kwenye ndoto. Imagine mimi nimeamka namtafuta ma prince, ambia yani nimekutana na Yesu, ninasikia raha ya ajabu. Utafikiri siko Mwanza. Hali aliyonitokea nayo kwenye ndoto, niliona wapendwa wameshikana mikono, wanaimba huruma zake, wameamini Mungu amewarehemu, hawatakuwa kwenye matatizo tena, wakawa na amani. Ila nasema amani nayo hapa ni tofauti na ulimwengu unavyo. Yaani amani anayokupa Yesu kabla matokeo mazuri hayajaja, amani inaanza kwanza yale ya matokeo. Pokea amani itakayoashiria unaenda kuwa tajiri, unaenda kuolewa, unaenda kupata jambo jema. Amani ya Kristo ikufunike kwenye jambo jema. Mighty name, mighty name.
Haleluya. Ndio maana ukichoka kwenye upako mara nyingi utajikuta una amani, kwa sababu amani ni ishara ya kwamba ile amani inakuonyesha umehesabiwa haki kupata lile eneo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. So anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako tu huu umebeba asili ya kushindana. Hautaki kuamini huu mwili. Wakati wamenitabiria nakufa wiki iliyopita nilikuwa kwenye hali mbaya, wengi huwa hawajui. Ikafika muda baba yangu mmoja anambia weka mkono, akawa ameomba. Roho wa Mungu akamwambia imekwisha. Namuuliza kwa nini imekwisha Roho wa Mungu? Wakati mimi nimeomba mara nyingi ilikuwa ishi. Akanambia kwa sababu ametiwa mafuta. Akanambia kawafundishe watu, waambie Alhamisi ni ya kutiwa mafuta. Waambie hivi, kuomba haitoshi. Mtu anasema kazana kuomba. No, usikazane kuomba. Hatutegemei mguu mmoja kutembea. Tunategemea mguu wa kulia na wa kushoto. Kwa vitu vya kiroho vinategemea nini? Maombi na mafuta, utoaji na mafuta. Maanake lazima iwepo nguvu inayosupport kile unachokifanya. Unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia hofu, anayekutia. Wengine wamekubali hofu, huyo ni shetani. Unayaweza mambo yote ya hospitalini, ya biashara. Sasa upako ndio nguvu katika yeye akutiae. Kabla Yesu hajapaa aliwaambia watu, msiondoke hapa, kaeni kanisani hapo hata mtakapopokea nguvu. Manake mtakapopokea power, anointing, power.